Allah anatukataza kuwaoa washirikina. Lakini vile vile katika Surat Al-Maida sura hiyo ya 5 aya 18 Mwenyezi Mungu anatuambia wamekufuru wanaosema Allah ni watatu. Sasa Ahlul Kitabu tafsiri yake ni Wakristo na Mayahudi. Kisha Wakristo wenyewe wanadai Mungu ni watatu, hawa wamekufuru. Lakini katika sura ya kwanza aya ya mwisho aya ya 7 Allah anasema tuongoze njia ya waliongokewa, sio waliopotea wala waliokasirikiwa. Sasa ufafanuzi. Shukran sana. Kama tutakuwa na muda tutauliza nyingine baadaye.
Swali jingine, Sheikh Zaganya, naomba uchukue na hizi nani, chukue mic. Atakayeuliza kamate zote tatu kwa sababu ya sauti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Mohamed Shaibu Juma, mwanafunzi wa mwaka wa pili Law na Sheria. Mimi ilikuwa nataka kuuliza suala ambalo kwamba linahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeona mihadhara tofauti kupitia walimu na mashehe zetu wanapokuja kutuhubiria dhidi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, hutuonesha tu asili yake ama hutuonesha tu maana yake kupitia sura ya pili aya ya 183, 84 mpaka 85. Yaani hutueleza tu fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini tunakosa kutambua kama ni Waislamu leo hii na umma wa Kiislamu ni ipi asili ya Ramadhan kupitia historia nzima ya uumbaji wa wanadamu, kama ilivyo ile ibada ya hija. Labda kuna matendo kadhaa yanayotokana na historia ya mitume Nabii Allah Ibrahim, Safa na Marwa. Je, tukirudi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni ipi asili ya Ramadhan? Asante sana.
Mtu wa tatu wa mwisho kabla ya kujibu.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu ni
Taja jina kamili.
Jina langu ni Yusuf Laiza, Yusuf Sumayani Laiza. Ni mwaka wa tatu faculty ya Languages and Interpretation, lugha na ukalimani. Swali langu ni ipi hukumu ya mwanamke kwenda katika nchi za kikafiri kwenda kusoma, na hali yake Uislamu umekataza mwanamke kusafiri peke yake kwenda katika safari yoyote? Ni ipi hukumu ya mwanamke kwenda kusoma katika nchi za kikafiri?
Naam, Sheikh Zaganya, tafadhali rejesha mic kwanza Sheikh ajibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha al-ahibba, سأل أخونا الدكتور علي عن سؤاله الذي سمعتموه، وأقول مستعينا بالله سبحانه وتعالى. فلتعلموا أيها الأحبة أن الله سبحانه وتعالى أخبرنا في القرآن الكريم أن أهل الكتاب اليهود والنصارى هم مشركون في آيات كثيرة في القرآن الكريم أنهم مشركون، وفي سورة التوبة وغيرها من الآيات. وقالت اليهود عزير ابن الله، وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل، قال قاتلهم الله أن يؤفكون، اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وأمروا. في آخر الآية الله قال أخبرنا بأنهم مشركون، فلا شك أنهم من أهل الشرك. لكن اعلموا أيها الأحبة أن شرك اليهود والنصارى إذا قورن بالشرك من كانوا من الوثنيين أبي جهل وغيرهم فهؤلاء شركهم أكثر، كلهم مشركون بالعموم، لكن الله عندما يأتي يتكلم عن أهل الأوثان من المشركين وعن أهل الكتاب وهم مشركون، فإنه يفرق بينهم عندما يجتمعون، يفرق. فيقول أهل العلماء: أشياء إذا اجتمع افترقا، وإذا افترقا اجتمعا. عندما الله يذكرهم معا يذكر أهل الكتاب، يذكرهم بأنهم أهل الكتاب، ويذكر هؤلاء بأنهم مشركون. يقول سبحانه وتعالى في سورة البقرة مثلا: ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم. من أهل الكتاب يهود والمشركون هم غيرهم من أهل الأوثان. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب، هنا فصل بين المشركين وأهل الكتاب. فلذلك ليس معناه أن أهل الكتاب ليسوا بمشركين. يريد عندما يجتمعون هؤلاء عندهم كتاب وإن كان حرفوه وبدلوه، لكن هؤلاء ليس عندهم كتاب، فيسمي هؤلاء بمشركين وهؤلاء بأهل الكتاب. هذا أولا. الآية الموجودة في سورة البقرة: ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن. التفسير الصحيح عند الصحابة غير ابن عمر يقولون المشركون هم مشركو العرب وليس بأهل الكتاب. فالآية الأخرى أن الله أمرنا وأباح لنا أن نتزوج من أهل الكتاب المحصنات إذا آتيتموهن أجورهن، هذا يكون خاص بأهل الكتاب. لكن الزواج من امرأة من أهل الكتاب هناك شروط وقيودات وليس على إطلاقه. أظن هذا الجواب أجبت عنه. حذيفة تزوج امرأة من يهودية، زوج امرأة يهودية، وقال له عمر: طلقها. قال له: يا أمير المؤمنين أطلقها أهي حرام علي؟ قال: لا، لكنك ستفتح لنا طريق، الناس يبتعدون عن المسلمات ويتزوجون أهل الكتاب. في شروط أن تكون مرأة عفيفة وأن تكون مستقيم على دينك إلى آخره. وهذا من حكمة الله تعالى أن نحن نتزوج نساءهم، لأن نحن اعترفنا بموسى وعيسى وجميع الأنبياء، لا نفرق بين أحد منهم. هم الكتابية لم تعترف بنبوة محمد عليه الصلاة والسلام ورسالته، فالنصراني لا يتزوج مسلمة. فإذا اعترفت النصرانية بنبوة محمد وأسلمت فهي مؤمنة. لكن نحن الرجل يتزوج بالكتابية وبالنصرانية بالشروط، ليس على إطلاقه، لأن نحن هي تؤمن بموسى اليهودية والنصارى تؤمن بعيسى، نحن هؤلاء من أولي العزم عندنا، نحترمهم ونقول عليهم السلام. فلذلك هذه حكمة الله سبحانه وتعالى، أن يكون الرجل هو القوامة عنده. أما السؤال الثاني، تكلم الأخ عن المشركون. إيش كان السؤال الثاني؟ لا، اللي قبله.
Swali la pili lilikuwa la
الثاني كان عن رمضان. نحن تكلمنا عن أصل رمضان هو ابتلاء من الله سبحانه وتعالى، تكلمنا ذلك. لكن إذا كان الأخ يقصد أصل رمضان كيف بدأ، نعم رمضان بدأ على الصحابة كما جاء بحديث زيد بن الخطاب أنهم كانوا يصومون عاشوراء بين التخيير، من أراد أن يصوم يصوم، ومن أراد أن لا يصوم لا يصوم. ثم جاء الحديث في نهار رمضان، فالنبي أمر صلى الله عليه وسلم أن يأمر أصحابه أن يوم عاشوراء فرض عليهم، فرض عليهم، فكانوا يصومون في السنة يوم واحد. ثم جاء المرحلة الثانية أن الإنسان من أراد أن يصوم يصوم شهر رمضان، ومن لم يرد يفطر لكنه يطعم. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. أن يصوم الإنسان هذا الخير، لكن إذا لم يصوم لكن يطعم، هذه المرحلة الثانية في رمضان. المرحلة الثالثة وهي القاسمة، وهي المنهية والقاصمة. قال الله سبحانه وتعالى: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. فليصمه هذا فرض عين واجب. إذن هذه المراحل التي مر بها الصيام. المرأة المسلمة لا يجوز لها أن تسافر بدون محرم، وهذا مع الأسف أن الناس، كثير من الناس تساهلوا في هذا، تساهلوا فيه جدا. يقول صلى الله عليه وسلم: لا يجوز لامرأة تؤمن بالله وباليوم الآخر أن تسافر مسيرة يوم أو ليلة، يوم وليلة، إلا ومعها ذي محرم. يوم وليلة قيل هو 80 كيلو، يعني مشيا بالأقدام. فلا يجوز للمرأة أن تسافر إلا معها ذي محرم، فلا يجوز للمرأة أن تذهب إلى الخارج لتعليم العلم إلا معها ذي محرم، فهذا لا يجوز أبدا ومحرم في شريعتنا، والله أعلم.
Naam. Jazakumullahu khairan kwa kuuliza maswali mazuri kabisa, na Sheikh anaendelea kujibu maswali yenu, na mimi naanza na swali la mwisho kabisa ambalo limejibiwa kuhusiana na mwanamke kusafiri pasina ya mahrim, safari ya mbali kabisa, sawasawa iwe kielimu au si kielimu. Sheikh anasema hili ni katika jambo ambalo watu wengi wamelipuuzia, watu wanachukulia kama jambo la kawaida sana, lakini katika sheria yetu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake amekuja kukataza mwanamke anayemwamini Allah tabaraka wa taala na anayeamini siku ya mwisho asisafiri masafa ya usiku na mchana akiwa peke yake pasina ya mahrim. Hivyo sasa, hii ndio sheria ya Kiislamu, hii ndio sheria ya dini yetu, hivi ndivyo Uislamu ulivyofundisha. Kwa jambo hili watu wengi wanalifanyia tasahul, wanalifanyia kupuuzia, kujisahaulisha, lakini ni jambo ambalo litakana liangaliwe kwa macho mawili, kwa macho manne, macho nane, liangaliwe kwa umakini zaidi, kwani kuna hikma kubwa makatazo yanapokuja kisha watu wakaenda kinyume na yale makatazo, lazima kuna mtihani utakaopatikana, lazima kuna balaa litakalopatikana. Hivyo Sheikh anasema haifai mwanamke kusafiri peke yake pasina ya mahrim katika safari yenye urefu kiasi hicho, sawa sawa akiwa ni katika masomo au safari ambayo si ya kimasomo. Ama kuhusiana na swali jinsi gani somo ya Ramadhani imeanza, je, kuna asili yoyote au kisa chochote kama ndugu yetu alivyosema, kama tunavyoona katika ibada ya haji, mambo ya Safa na Marwa, mambo ya Arafa, si mambo ya wapi ya Mina, kuna kisa akisoma anaona kuna visa vilipita mpaka ikafika hapo ilipotufikia leo hii. Sasa ibada ya funga, ndugu yetu anasema asili yake ilikuwa kuwaje? Sheikh anasema kwanza kabisa ilikuwa kwa masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakifunga siku ya Ashura, wakifunga siku ya Ashura, lakini kwa anayetaka. Baada ya hapo wakalazimishwa lazima wafunge siku ya Ashura. Baada ya hapo ikaja kufaradhishwa Ramadhan, wafunge Ramadhan. Lakini pia Ramadhani ilipofaradhishwa ikawa kuna khiari, anayetaka afunge, anayetaka aweze kulisha maskini, kama Allah alivyosema katika Qur'ani, ambaye anaweza kwa nyinyi na anataka kufunga afunge, na anaye anaweza kulisha alishe, lakini atakayefunga ni bora kwenu nyinyi. Hapo ikawa ni khiari. Baada ya hapo ikaja marhala ya mwisho kabisa kwamba ni lazima, ni wajibu kila mmoja aweze kufunga. Sawa ndugu yangu.
Hizi ndio marhala ambazo ilipita funga yetu mpaka ikafika leo hii. Kwa mtu ambaye hana udhuru ni wajibu kwake yeye kufunga, lakini kabla ya hapo ilikuwa khiari, sawa sawa uwe na uwezo wa kufunga au una uwezo wewe una khiari, unaweza ukalisha au uweze kufunga, lakini kufunga ilikuwa ni bora kwa wao kama ilivyokuja katika aya. Ama swali lililokuwa la kwanza kabisa ambalo ndio swali la mwisho kabisa kulifanyia tarjama ambalo Sheikh amelijibu, na mimi nilikuwa nataka niulize hapo hapo ndani yake kumuuliza Sheikh, mumkin naqul kaifa nufarriq baina almushrikina wa ahli alkitab, yani باختصار كيف نفرق بينهم المشركين وأهل الكتاب قبل أن ندخل في إذا اجتمعوا وإذا تفرقوا، يعني بالعموم كيف نفرق هؤلاء؟
فرق بينهم، هم أصل من أهل الشرك عموما، هم مشركون، لكن الله سبحانه وتعالى عندما يذكرهم معا من أجل أن يفرق بينهم يفرق بينهم، هؤلاء أهل الكتاب وهؤلاء مشركون، هذا هو. لكن العموم هم مشركون. من قال عزير ابن الله والمسيح ابن الله هو مشرك، والله أخبر ذلك. لكن عندما الله يقول لقد كفر أهل الكتاب، ليس على أنهم ليس من أهل الشرك، عندما يذكرهم بأهل الكتاب لأنهم هم أعطوا الكتاب، ليسوا كغيرهم من الوثنيين، لكن من ناحية العموم هم في الشرك ووقعوا في الشرك. نعم.
Naam,
قريش كانت تعبد حول الكعبة 360 صنما، أليس كذلك؟ والنصارى كم صنم عبدوا؟ أشركوا بعيسى عليه السلام وعزير، واليهود أشركوا بعزير. إذن هؤلاء أكثر شركا منهم، مع أنه كلهم مشركون. فالله عندما يكون معا يصف هؤلاء بالمشركين لأنهم أكثر شركا، وهؤلاء بأهل الكتاب لأنهم أعطوا الكتاب، ليس معناهم هم ليسوا بمشركين. نعم.
naam, tusikilizane vizuri. Swali liliulizwa, kuna aya inakuja na tukataza sisi kuwaoa washirikina. Aya imekuja kutuamrisha tuoe ahlul kitab. Aya imekuja tuombe katika watu ambao wameongozwa katika njia iliyo sahihi, si katika wale waliopotea wala waliokasirikiwa. Sheikh akauliza swali lake vizuri sana, lakini katika jawabu Sheikh anasema, tunaanza ahlul kitab wakitajwa wanakusudiwa Mayahudi na Manasara. Ahlul kitab kwa ujumla wake wakitajwa wanakusudiwa ahlul kitab, Mayahudi na Manasara. Na katika Qur'ani hawa hawa ndio ambao walisema waungu utatu, sio? Hiyo ni shirki. Wale ambao wamesema Uzair ni mtoto wa Allah, Mayahudi hao, shirki hiyo. Sheikh anasema kwa ujumla wake wote ni washirikina. Ahlul kitab na hao washirikina tukiwachanganya wote wanachukua hukumu ni washirikina. Kwa hiyo Allah kuna wakati anawakusanya pamoja, wanaingia na ahlul kitab pia na wao katika shirki. Lakini wanapokuwa wametenganishwa, washirikina wanakuwa wao shiriki yao iko juu zaidi, na ahlul kitab wanakuwa wao ya kwao iko chini daraja yao. Kwa sababu gani? Wao wamepewa kitabu, wao wana kitabu mkononi ambacho kinawaelekeza maandiko jinsi gani wamwabudu Allah tabaraka wa taala. Na wapo katika ahlul kitab, Allah kawasifu kwamba ni wacha Mungu ahlul kitab, wapo miongoni mwao wacha Mungu ahlul kitab. Kwa hivyo tofauti ya wao na hawa washirikina, washirikina wao shiriki yao iko juu sana. Sheikh akatoa mfano akasema, mfano Makuraish, washirikina wa Makuraish wale walikuwa wakiabudu katika Kaaba pale masanamu yako pale 300 na nini na 60, 360. Hao ni washirikina. Lakini wapo ahlul kitab ambao wenyewe wanasema uungu ni utatu, inna Allaha thalithu thalatha.
Hawa wana kitabu ambacho kinawaongoza, wametamka hayo maneno, sawa? Na hawa wameabudu masanamu 360. Unaona tofauti yao? Hawa kiasi gani wamemshirikisha Allah tabaraka wa taala pasina ya mwongozo wowote ule, lakini hawa wamepewa kitabu wakakifanyia, wakakengeuka, wakakipindisha. Hawa wana mwongozo. Kwa kuna wakati Allah tabaraka wa taala anawataja, mfano katika aya ambayo Allah anasema katika lam yakun, ametaja washirikina na akataja ahlul kitab peke yake, na katika aya ndani ya sura al-Baqara, ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab wala almushrikina, wako wanaotamani msishukiwe na kheri nyinyi mliomwamini Allah tabaraka wa taala. Wapo ambao wanatamani juu yenu kwamba msipatwe na kheri za Allah tabaraka wa taala. Katika washirikina wapo na katika ahlul kitabi wapo. Hapa Allah amewatenganisha. Lakini kuna wakati Allah tabaraka wa taala anawataja wote kwamba ni washirikina. Sasa katika swala zima la kuoa, Sheikh anasema haifai, Allah amesema haifai kuoa washirikina mpaka waamini. Katika sura al-Baqara haifai kuwaoa washirikina mpaka waamini. Lakini katika ahlul kitab Allah tabaraka wa taala akaruhusu kuwaoa ahlul kitab, lakini kwa shuruti, kwa masharti maalum, wawe wanawake wale ni wema, wamejiweka mbali na mambo ya zinaa, wamejitakasa, wametajwa sharti liko hapo. Lakini Sheikh anasema lazima mwanaume ambaye anataka kuwaoa ahlul kitab awe kweli ni mtu ambaye anajua dini vizuri, ili lile lengo la wewe kwenda kuoa kule upande wa pili liweze kutimia. Lakini sio kana kuoa afu na wewe kachukuliwa. Usio hebehebo. Unaenda kuoa alafu unachukuliwa na mwanamke. Wakati wewe katika masharti yatakana watoto watakaozaliwa wao upande wa baba. Watoto wakizaliwa unachukua. Nakumbuka Sheikh aliuliza swali siku moja kwamba jamaa alioa mwanamke wa ahlul kitab, lakini watoto eti baba kafa, inakuja kuonekana watoto ni Wakristo, watoto wako upande wa mama. Sheikh akasema hii sasa ndio balaa. Wewe unaenda kuoa, huna uwezo wa kumiliki wa kuchukua watoto wakae upande wako wewe. Kwa kama unapojiona wewe ni dhaifu, huna uwezo, usiende, japo sheria ipo imeturuhusu. Lakini Sheikh anasema kuna haja gani? Wanawake wa Kiislamu wamejaa tele mpaka wanaenda kujiingiza huko. Sheikh anasema anakuulizeni swali.
Nauliza Kiswahili inshallah. Muislamu anataka kumita katika dini, iko mbele yake singa singa, baniani, Mkristo. Wapi nyepesi kwako unamita katika Uislamu? Wapi? Kuanzia nao. Huyu akwambia Mola wangu ng'ombe, sio? Na huyu ahlul kitab, nani utafanya naye mujadala anakuelewa na anasilimu kwa haraka? Nani? Malakum la tantiqun.
Na nini bwana msemi? Sheikh anasema
Au hujaelewa lugha yangu? Naam. Utakumita baniani katika dini na ahli kitab Mkristo, kwako nyepesi wapi? Kwa nini? Bainana wa bainahum qasam mushtarak, baina yetu kitu tufananana sisi na wao. Unaanza naye anasilimu haraka. Umeelewa? Wao wana ahli kitab, Mungu amshushie Taurati, amshushie Mungu, Mungu amshushie Qur'ani, amshushie Taurati, ni kitabu ya Allah. Kweli umemharibu, lakini yuko wengine yuko bado sahihi. Mpaka Mtume anasema Waislamu kama nasikia hadithi kutoka ahli kitab usikubali wala usikataa. Umesikia hadithi? Ahli kitab kumwambia kitu wa ulama yao wa badri yao kitu, usikataa wala usikubali, kaa kimya. Unaweza unakataa kama katika dini yetu haiko wazi. Unaweza kukataa ni kweli maneno wa Allah. Unaweza kukubali kumbe sio maneno wa Allah hii ambayo wao wabadilisha, utajuaje? Sasa hao tuna sisi na wao kitu ambayo tunashirikiana.
Kama utaishi mwanamke ahlu kitab na wewe Muislamu umeshika dini vizuri, sio Waislamu wa jina tu, tuone wewe ukweli wako, uadilifu wako ni nini, unamsifu Isa, unamsifu Musa, nabii yetu wote, utamvuta. Hii hikma. Lakini sio unaenda kule eti demokrasia, watoto 6, 3 wanaenda kanisa, 3 wanaenda msikitini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa hikma ya Allah iko hivi, walmuhsanat min alladhina utul kitab, lazima mwanamke muhsana ameshika dini yake vizuri, amevaa hijabu wa Kristo, ameshika dini yake, hii inatakiwa. Na wewe umekaa makini katika dini yako. Sijui umeeleweka? Huwezi kufananisha. Ahlul wanajua dini ya ahlul kitab, lima talbisuna alhaqa bil batil? Mungu anaongea nao, ongea nao kama watu wajinga, wanajua. Kwa nini unachanganya haki na batil wakati nyinyi unajua haki wa antum ta'lamun? Hii hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kuoa wake wa Kristo. Aya sura al-Baqara, wala tunkihu al-mushrikat, ulama wamekubaliana mushrikat hawa ahlul Quraish, sio ahlul kitab. Na ile sura al-Maida wanasema hiyo ahlul kitab ina sharti yake. Aya ya Qur'ani haigongani, iko sawa wote. Wallahu a'lam.
Naam, na Sheikh alitaja hapa kwamba Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah alimkataza Hudhaifa kwenda kuwaoa hao ahlul kitab, japo ni ruhusa kwetu sisi kwenda kutekeleza hilo. Kwa hivyo nafikiri limeeleweka. Pameeleweka swali hilo? Naam.
Naam, sasa tumpe Dr. Kamugisha, ana swali anataka kuuliza, alafu wapo walioandika tutayasoma machache, alafu tutawapa fursa wengine waulize inshallah.
Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tumshukuru Sheikh kwa ujio wake na majibu anaendelea kuyatoa. Mimi na maswali, naomba nisiulize moja, niulize matatu. Na nauliza haya maswali kwa sababu yamekuwa kila mwaka inakuwa mgogoro baina yetu ndani ya MUM yanapofikiwa matukio hayo. Sasa tupate ushahidi ndani ya Qur'an na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asili yake na kinachoendelea baada ya hapo. Swali la kwanza, naomba tujue asili ya Maulidi. Je, ina dalili katika Uislamu? Ilianza lini na ilikuwaje, na Uislamu unasemaje katika hilo? Swali la pili ni swala la mwandamo wa mwezi. Kila ikifika Ramadhan ni kuanza kupashana sasa. Wewe umechelewa nini? Sasa Uislamu tunaomba tujue, je, kama kuna kauli tofauti tofauti za maulama juu ya mwandamo wa mwezi, wanaotangulia na wanaofunga au kufungua kwa mwezi unaonekana nchini, sheria inasemaje? Na swali la tatu ni kutoka kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba hakuna jamaa mbili katika msikiti mmoja. Je, hii jamaa mbili ina maana gani kihalisia? Watu mfano tumechelewa, jamaa imeisha, tuko 20, tukiswali tuna makosa au ikoje?
Alhamdulillah. Naona ndugu zanguni kama tumachia mimi Kiswahili yangu hajakaa vizuri. Kama tumachi mufassara tafsiri muda tena sana. Acha mimi niongee Kiswahili yangu mbombovi. Kama watu umeelewa sawa, hajaelewa yuko Awad huwa abi fi tarjama. Kwanza nataka Waislamu wakae makini kwa swali mimi. Huu swali ameuliza Dr. Nashir, jazakallahu khair, swali muhimu sana. Na hii kitu ambaye inaumiza kichwa Waislamu wengi. Swali la kwanza, aslu al-maulid. Maulid jaa min wulida mauludan, umezaliwa. Siku moja mtu ameuliza mimi zamani, anataka aweke mimi mtego, na siku yote nitakuweka mimi mtego, mimi nitakuweka mtego wewe. Sijaribu mtafutie mtego mimi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulize swali kwa ilmu sikujibu, kama najua, kama sijui utakwambia Allahu a'lam.
Hivi. Lakini utafuta mtego mtego sipendi. Mjua huyu hata kujua haki anataka kumtaka mkamata mimi. Sheikh asema hivi. Asema Sheikh, maulidi halal haram. Nimwambia mimi sielewi lugha yako. Maulidi kwanza lugha gani? Kiingereza, Kiswahili, lugha gani nijue? Sielewi. Sheikh, maulidi inafaa? Maulidi ya mtume inafaa haifai? Mwambie maulidi ya mtume inafaa. Wakati ile yuko Rais Bush, mwambie hata Bush huyu sio Muislamu, anakubali maulidi. Mimi siwezi kukataa maulidi. Bush anakubali maulidi, mimi siwezi kukataa. Mbona ulize kitu mimi kitu ajabu? Kashtuka. Mimi najua anataka nini na yeye hajui mimi nataka nini. Ameshinda kujiambia ndugu yangu, neno maulidi Kiarabu. Waarabu mtoto anaitwa walad, umezaliwa. Almar'a waladat, almaulud, mwanamke amefungua, amezaa. Wewe unauliza mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam kuzaliwa mtume vipi? Halal haram. Tugeuze Kiswahili. Umeelewa? Tugeuze Kiswahili, usiongee neno ambaye Kiarabu hujui maana yake. Lazim kila lafzi hujui maana yake nini. Maulidi vipi? Maana Kiswahili shekhe, kuzaliwa kufanya sherehe siku amezaliwa mtume vipi? Nataka uulize hivi. Lakini wanasema kuzaliwa mtume vipi? Mtume amezaliwa Maka, amezikwa Madina sallallahu alaihi wasallam. Umeeleweka sio? Lakini mimi najua daktari haulizi swali, anauliza ihtifal maulid. Kufanya sherehe siku amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi rasul. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku amezaliwa kufanya sherehe ni bid'ah. Na hakuna katika alim yeyote kasema ni sio bid'a. Sikizeni vizuri. Hata hao wanafanya maulidi hao wanasema ni bid'a. Umeelewa vizuri? Bid'a maana yake nini? Kitu mtume hajaamrisha, hajafanya yeye, hajafanywa mbele yake, amekubali, amekiri. Umeelewa? Wakati wa sahaba hawajafanya. Hii kitu inaitwa bid'a. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul. Ni maulidi bid'a, hamna shaka. Kwa nini? Mtume hajafanya, hajaamrisha, baada kufa yeye wa sahaba hawajafanya. Wema umetangulia karni tatu, ambaye mtume anasema khairul qurun qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Hawajafanya maulidi karni tatu hii, karni sahaba, tabi'in, tabi'i tabi'in radiyallahu anhum, hawajafanya maulidi. Na wakati Imam Abu Hanifa wa Malik wa Shafi wa Ahmad bin Hanbal, hao maimamu wanne hao ahli sunna jamaa, wakati wao hawajafanya maulidi kabisa, hawajui. Maana yake mpaka hapa. Baadaye kaja maulidi na wameanza kufanya. Jamaa ametawala Misri baada karni nne bora, karni tatu bora wameisha, wamefanya katika karni ya tano au nne mwisho. Jamaa anaitwa Al-Ubaidiyun, wao wanaitwa Al-Fatimiyun, wameanza kufanya maulidi wa Misri. Wana ihtifali wa maulidi nyingi. Siku amezaliwa Ali wanafanya sherehe, siku amezaliwa Fatima, siku amezaliwa Hassan, siku amezaliwa Al-Hussein, siku amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wameanza wao maulidi. Iko ingine ameanza, anasema ingine ameanza hakim anaitwa Al-Muzaffar Al-Kawkaburi. Almuhim, ulama wamekubaliana hii ni bid'a. Bid'a maana yake wakati mtume hajafanya na hajakubali, maana yake mpaka hapa. Lakini khilafu imekuja, je, bid'a hasana am bid'a sayyi'a? Hii bid'a sawa, lakini bid'a mbaya au bid'a hii imekuja ikhtilaf. Al-Imam Ibn Hajar sahih Fath al-Bari anasema ni bid'a hasana, As-Suyuti anasema bid'a hasana, Al-Fakahani wa ulama wengine wanasema bid'a sayyi'a. Wamekhtalafiana ulama. Kifupi jawabu, Maulidi ni bid'a, Mtume hajafanya na hajaamrisha na hajafanya katika miaka karni bora, amekuja baadaye. Ulama umekubaliana ni bid'a. Maana bid'a sio matusi, katika Mtume wakati wake hajafanywa. Hii maana yake bid'a. Ni bid'a nzuri au mbaya? Mwingine anasema bid'a nzuri, mwingine anasema bid'a mbaya. Lakini mimi nimeona katika Imam al-Fakahani ameandika kitabu kumradi Suyuti, Imam Suyuti rahimahullah anaona bid'a nzuri maulidi. Fakahani anasema bid'a mbaya. Wameandikishana kitabu, kila mmoja anamjibu mwingine, anatetea hoja yake. Katika kitabu hii unasoma, huwezi kuona mmoja wao anamkufurisha mwingine, anamwita mwingine fasik, anamwita mwingine kafir, anamwita mwingine wewe umepotea, wewe uingie motoni. Hakuna. Wameheshimiana. Mimi ninasema tuheshimiane sisi katika masala hii. Kukaa wanafunzi kujadiliana hoja iko wapi, nguvu iko wapi, ni ilmu, hamna shida. Watumie adabu alhiwar, jinsi ya kuongea na mtu mwingine kwa nzuri. Mungu anamwambia Waislamu, ongeeni wa ahli kitab kwa billati ahsan, neno ambayo nzuri mno. Vipi unakaa na ndugu yako unamkufurisha, unasema motoni, huyu dhali, huyu nini, haifai. Sasa maulidi habari yake ni hivi. Nafikiri shajibu Sheikh swali. Usikufurishe mtu kwa ajili anafanya maulidi. Na wewe unafanya maulidi, usimtukane mkufurishe mtu hajaja maulidi. Umeelewa? Malasaf sisi maulidi shaingia mimbari hii, nataka watu tukusanye umma hii, tumuoneshe dini yao. Watu wengine hawajui tahara, wengine wamekata ndugu, wengine haongee na mamake, wengine anafanya riba, wengine anafanya zina, wengine anadhulumu watu. Nataka mimbari tupande hii, tumfahamishe umma hii wabaya waache. Sisi tunaanza kuongea maulidi, watu maulidi hivi, watu maulidi kafiri. Hapana, tengeneza watu vizuri. Na watu maulidi wakati wao wanakuja wanasema tunasoma sira ya Mtume, sio asitoke katika madhumuni. Maulidi wabadilika, sio wote wengi, kumradi watu fulani. Sira ya Mtume kwa wapi? Wao wanadai kumsalia Mtume kwa wapi? Wao wanamdai. Lengo ambalo umeweka wewe fata, usibomoe watu fulani Wahabia hapendi Mtume, hao kafiri. Na wanasema watu fulani khurafi wanafanya maulidi mushrikina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nataka watu wakae vizuri, waongee vizuri, aonyeshane vizuri. Kila mtu ana hoja nyingine anafuata, lakini katika aya au hadithi anasema mfanyeni maulidi, hakuna. Hakuna. Wote wanatumia aya hadithi, sio mahala wake, analazimisha achukue istinbat. Haitakiwi Uislamu kufurishane katika mada hii, kuongea kwa kweli, kwa nzuri. Alafu ndugu yako amekubali kitu hii, achana naye. Yaani utaona Sheikh Bilal, Dr. Bilal, Dr. Sufyan, Waislamu moja wana misikiti. Misikiti iko mbovu, watoto wao hawasomi shule. Waislamu yuko jirani misikiti wa fakiri, hawana chakula kula, wako wayatima. Wengine wazee wako hospitali, yuko nyumbani wanaumwa, hela ya hospitali kucheki malaria hawana. Badala tufanye juhudi, tukusanye mchango, tutengeneze shule msingi kwa watoto wetu, madrasa tahfidh tutengeneze, msikiti tuweke sawa, tutengeneze kamati, tuangalie hao watu Waislamu wako hospitalini wanaumwa au yuko nyumbani hana uwezo kwenda hospitali hata, tumsaidie. Tunashughulisha hii mwezi ndamo moja sio moja, maulidi nini? Yani tumekaa kama watu wa siasa. Watu siasa miaka 5 wakakimya, ishafika uchaguzi unaona wanafufuka, sio? Hii wa siasa yao. Watu wa dini haitaki kukaa. Ramadhani imeingia imeondoka, Ramadhani imeingia vurugu. Mwezi mmoja sio moja. Tarawih 11 23, tumechoka kujibu swali. Hatuna mada nyingine. Wangapi Uislamu tuna mambo yameharibika? Wangapi jamani? Arafa moja sio moja, maulidi halal sio halal, khidma halal sio halal. Hii dini baki nne tu.
Mambo hii katika dini ipo, kuuliza sio aibu. Lakini sisi tumejalia kitu msingi katika dini. Ndugu zangu, mimi natoa nasaha. Hao watu wamebeba misikiti, wao wanaona mandamo kada awasali leo, ingine kesho. Hii siku moja katika miaka ishapita. Mambo mengine nyinyi unaendelea kufanya hii kitu hii kusababisha ufarikiane, uchukiane, mambo mengi Waislamu yanaharibika, utakiwa ufanye. Sio mlango meleweka. Ya pili, mandamo ya mwezi. Mtume anasema idha raitumuhu fasumu, idha raitumuhu faaftiru. Waislamu yoyote muona mwezi fungeni, na Mungu anasema faman shahida minkum shahra falyasum, yoyote anaona mwezi afunge. Alkhitab lilumma jami'an, khitab inaenda katika umma yote, lakini kila nchi anaangalia mpaka aone yeye au afuate nchi nyingine. Mimi mara nyingi natoa mfano, usiende mbali. Tuko hapa sisi Tanzania, yuko watu huko porini na Waislamu hawana redio, hawana television, hawana simu, wapo hamna, wako pori. 29 kuamkia 30 watafuta mwezi hawajaona, watafanya nini? Watakamilisha Shaaban 30 kama Mtume ameamrisha, sio? Na hapa sisi tumetangaza mjini mwezi umeonekana. Wao wana dhambi? Hawana dhambi, maana yake taarifa kwao haijafika. Wametumia ile juhudi yao, imeshindikana, wamekamilisha 30. Sasa mimi nasema mandamo wa mwezi iko khilaf baina ulama tangu Imam Shafi'i na Imam Malik kabla karne 10, masala khilaf ipo, ni khilafia, masala khilafia tu, hakuna kitu kingine. Mtu hawezi kusema kauli yangu ni sahihi, ingine ni batili, huyu amekosea. Masala ni khilafia baina ulama, lakini ulama wamekubaliana mwezi, yani nchi moja Waislamu haitaki kukhtilafiana. Umeshindikana, wanasema tukusanye umma wote katika dunia afunge pamoja, angalau tuangalie Waislamu katika nchi moja afunge pamoja, afungue pamoja. Angalia mwezi wa kimataifa, kitaifa, yote khilafia, ni ijtihad ulama. Kwangu mimi nasema kila siku sio big deal kwangu, mimi sawa tu, unafuata hapa unafuata hapa, sawa. Ni masala khilafia, dalili inawezekana iko hapa, dalili inawezekana iko hapa, lakini Waislamu wote nchi moja kukhtilafiana, hii ni ambayo haifai. Nasema kama watu wameridhika wafuate nchi yetu iko huru, wafuate ulama fulani afunge nawe afunge. Wengine wameona afate ulama fulani wanamaamini afunge. Mbai haipendezi, lakini haitakiwi kumtukana hao au hao mtukane hao. Wewe umeekti ulama na huyu kameekti ulama, kila mmoja ameshimu ingine. Wewe umekula, umefunga, umekula siku ya Ramadhan, wewe bana umefunga siku ya Eid haram, usilete hii. Huyu ameiga ulama kwa ijtihada yao na hao wameiga ulama kwa ijtihada yao, kila mmoja ameshimu ingine. Mnaweka hii. Mimi nayo bahth لو tamba daktari, nimetaja masala hii karatasi nafikiri 20 30, tamba daktari atagaweni insha Allah, mtu aone ushahidi umetoa kauli kila kauli nini nini, lakini hapa siwezi kutoa katika yote. Swali ya tatu, unaweza kusaliwa katika misikiti jamaa mbili? Naam, inafaa. Hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi Sahih al-Albani fi Tirmidhi wa ghayruhu, Mtume amesali sala jamaa na sahaba, amekuja mtu kuchelewa. Mtume akamwambia hao watu ambao ushasali, hebu simama sali naye, msindikize, msaidie. Huyu ushasali tayari, ushasali fardhi sio? Na huyu hajasali amechelewa peke yake, Mtume anamwambia sali naye. Huyu amesali nyuma ya mtu tayari mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikiti imesaliwa jamaa ngapi? Mbili. Lakini watu wanasema jamaa mbili msikiti haifai. Wametegemea nini? Wametegemea athar.
Imekuja katika sahaba Abu Dharr, Muawiya wa Anas wa ghairihim. Wana kawaida wa sahaba radhiallahu anhum kama wanakuja msikitini jamaa washasali sala jamaa tayari, hawasali, wanarudi nyumbani kusali. Umeeleweka? Nani kafanya hivi? Sahaba radhiallahu alaihim wanarudi kusali nyumbani, wana kauli hii. Lakini tunayo Muawiya mwenyewe huyu na sahaba wengine wamekuja siku nyingine jamaa tayari na wamekamisha jamaa nyingine, na hii tunayo. Kataja Albani katika kitabu Tamam al-Minna fi at-ta'liq ala fiqh as-sunnah, kataja hii athar. Nirudie, wasahaba wengine wakati jamaa imeisha hawasali msikiti jamaa ya pili, wanaenda kusali nyumba yao, na wengine wao wanakuja kusali jamaa ya pili baada ya jamaa kwanza imeisha. Umeeleweka? Sasa watu wanasema haifai, wameona hii wasahaba hawasali msikitini, wanasali nyumbani, hawajaona ya pili. Ilmu ni pana, lakini kwa nini wanafanya hivi? Hii swala natakiwa upate jawabu. Hikma yake nini? Hikma yake wataka kwamba darsa watu asidharau jamaa ya kwanza. Hii ya kwanza hii ni asili. Mtu asema jamaa ya kwanza acha ishe, mitawaa ya pili ya tatu ipo. Yani ataona kama jamaa ya kwanza nyepesi, asema jamaa nyingine ipo na wahi tu ya pili ya tatu hamna shida. Ili aone muhimu wa jamaa hii na fadhili yake, nitakiwa asikose jamaa, aje mapema. Wanatoa darsa au mfunzo, umeeleweka? Funzo katika hao. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara nyingine hasali maiti, anadaiwa deni, anakataa msume. Mtu anadaiwa deni, mtu hamsalii, anamwambia sallu ala sahibikum, msalieni ndugu yenu. Swala Mtume amekataa kusalia huyu sahabi amefariki. Je, maana yake haitaki kusaliwa? Sio Mtume amekataa jamani? Mtume hapana. Kwa nini akatoa amri? Yeye akakataa. Mtume anataka kufundisha sisi kitu moja. Watu wanadaiwa deni, hawalipe deni haraka. Ile kama mmoja wao amefariki, atakufa, Mtume hamsalii. Kusalia Mtume sallam ni ajira kubwa sana, ni Mungu atakusamehe. Yani kando yutihim dars, anaamba yani mfunzo anafundisha. Sasa hii maana yake hii nimejibu, kusali jamaa ya pili misikiti inafaa kwa sharti. Sio watu wanakaa wavivu maksudi jamaa kwanza wanapita wanakuja pili. Hapana. Kama jamaa amekuacha kwa ajili umechelewa, umelala, kitu ambayo ya udhur, unaweza kuja kusimamisha jamaa ya pili mpaka ya tatu mpaka ya nne. Wallahu a'lam.
Naam. Hayo ndo maswali Sheikh amejibu na mengine yanaendelea kusoma hapa. Kwa hivyo jamaa ipo, mambo ya mwandamo wa mwezi Sheikh anasema ikhtilaf ipo, lakini haipendezi nchi moja watu wakatofautiana. Kwa hivyo hayo lazima tuelewe, na sio mambo ya kuvutana, ya kukaa kupoteza muda wetu. Tunapoteza masaa mawili matatu tunazungumzia mambo hayo. Naam.
Naam, tayib. Sheikh, kuna mmoja anauliza, je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na dhehebu? Kama sivyo, je, ni hukumu ipi ya kujinasibisha na dhehebu? Je, hii ni bid'a? Hawa ni wanafunzi kama watatu wameuliza swali linalokaribiana na hili. Mmoja akaongeza tu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Waislamu watagawanyika makundi 73, kundi moja tu ndio sahihi. Je, kundi hilo ni lipi? Madhehebu haya yaliyopo katika Uislamu yameanza lini na kwa sababu gani yalianza? Hii ni ya kwanza. Lakini swali la pili ni ipi hukumu sahihi kwa asiyekuwa Muislamu kuingia msikitini? La tatu la mwisho, kwa ili tukupe fursa, ili litakuwa la nne, ili moja naona kama litakuwa dogo sana, kwa hiyo mniruhusu niongeze la nne. Mmoja anauliza, je, inaruhusiwa kuzuia hedhi yako? Hapa ilikuwa aseme, je, mwanamke Inaruhusiwa kuzuia hedhi yake kwa kutumia dawa au chochote kile katika mwezi wa Ramadhani ili kufunga mwezi wote?
Alhamdulillah. Swali la kwanza anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ana madhhab gani? Kwanza nataka nifahamisheni ndugu zangu Waislamu, madhhab maana yake nini? Kama nimesema katika Maulid, madhhab maana yake nini? Usitaje neno ambayo wewe hujui maana yake. Madhhab maana yake nini? Madhhab amekuja katika dhahaba yadhhabu, ni njia ambayo mtu amefuata. Sasa unajua mimi mtu asema ana njia gani? Mtume hana madhhab, yeye mwenyewe anasikiza maneno ya Allah Taala, na yeye mtu wa sharia, huwa al-musharri'. Mtume hana madhhabu. Lakini kama utakusudia madhhabu Abu Hanifa, Al-Malikiyya, Al-Shafi'iyya, Al-Hanabila, hao yokoje? Hawa imma arbaa ni Ahlus Sunna wal Jamaa, na wamejitahidi na wameishi katika karne bora tumetaja. Al-Imam Shafi'i amezaliwa 150 Hijria, siku mwaka ile amekufa Abu Hanifa. Wote wameishi madhehebu nne hii katika karne bora tatu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kamsifu na hii karne ya bora. Sasa wewe usijalie madhehebu hii kama dini. Sasa tuna dini nne. Madhhab maana yake wewe huwezi kujua maneno ya Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam na istinbat ni am muqayyad, huwezi kujua mpaka utumie tafsiri wa ulama hao wamekuwekea kitu ya msingi ili ujue sharia. Na wao wanne wote wamesema nahnu bashar naqulu alqawla alyawm wa narji anhu ghad. Sisi binadamu wote wamesema tunasema kauli leo, kesho unaweza kubadilisha, tunaona hii sio sahihi. La tuqalliduni wala tuqallidu malikan wala al-Auza'i wa khudhu min haythu akhadna. Wamesema hivi, usimige mimi wala Malik wala al-Auza'i, sisi tumechukua hii dini kutoka kitabu na sunna, wewe chukua kule. Shafi'i anasema idha raaitum qawli khalafa qawli Rasul sallam fatruku biqawli wa tamasaku biqawli Rasulillah. Kama utaona kauli Mtume sallam yuko wazi na mimi nimeghafilika binadamu, nimesema kinyume ya kauli Mtume sallam, macheni kauli yangu, fateni kauli ya Mtume Muhammad sallam. Kauli nyingine anasema kama utaona hadithi ya Mtume sallam yuko wazi na mimi sijafuata, basi mimi nipata kidogo majnun, akili yangu haiko sawa, wandazimu. Hadithi nyingine Shafi anasema idha sahha alhadithu fa huwa madhhabi, hadithi kama yuko sahihi msimamo yangu ile ile, hata kama mimi nimeenda kinyume, labda hadithi mimi sijaona. Yani kama tuona Shafi akwambia msimamo wangu umeenda kinyume na hadithi, mimi msimamo wangu yuko pale pale hadithi, usifuate msimamo wangu. Imam An-Nawawi katika kitabu Ar-Rawda ametaja kitu ya ajabu sana, ingilizeni ilmu ya ulama. Ametaja al-Imam Shafi anasema as-salatu al-wusta ni salatu al-fajr katika al-umm, salatu al-wusta ni salatu al-fajr. Na kwa hadithi katika Bukhari na Muslim amekuja salatu al-wusta ni salatu al-asr. Imam An-Nawawi katika Rawda anasema al-Imam Shafi'i amesema salatu al-wusta ni al-fajr, lakini hadithi Bukhari Muslim imekuja salatu al-wusta ni al-asr. Sisi madhhabi yetu Shafi'ia ni al-asri. Kwa nini? Imam yetu kasema kama hadithi imekaa wazi kaenda kinyume maneno yangu mimi, msimamo wangu mimi ile ile hadithi. Sijui umeeleweka? Hao madhehebu sio dini. Madhehebu inakuwekea jinsi kufahamu dini nyepesi. Nyinyi leo unasoma chuo kikuu hapa, unasoma fizia, chemistry, sio kila kitu, riadhiyat unasoma. Ulama wametengeneza hii chemistry na fizia na ahya na biology, wameweka msingi ujue wewe kitu hii, au hamna msingi katika chemistry? Haiko msingi amekuwekea msingi hii, fata msingi ipo, hamna. Ulama wa dini wamewekea katika sheria msingi ya kujua sheria.
Kwa akili yako huwezi kufungua kitabu unaelewa, hata kama wewe Mwarabu wewe huwezi kuelewa. Wao wamesoma, wamejua madhumuni wa lugha, wamejua hadithi nasikh mansukh, hii ni general good special, wao wanajua wote wamesoma hii. Wanapokea msingi wa kujua dini, njia nyepesi ya kujua, sio dini wao. Mmoja wenu mimi nafanya tahaddi. Tahaddi ايش بسمح challenge, sio challenge, tahaddi na kufanya nyinyi. Mmoja wenu anaweza kujua tafsiri Qur'ani, kusoma Qur'ani peke yake, au lazima apite Abdullah Faris? Huwezi kujua Qur'ani tafsiri maana yake hivi, huwezi kujua. Lazima usikilize Sheikh tafsiri Qur'ani, au uchukue Abdullah Farisi au wengine, au hata Kiarabu uchukue Ibn Kathir. Huwezi kujua dini kwa akili yako. Wao wameweka msingi ya kujua dini nyepesi. Sasa madhehebu sio dini nne, na wao wamejitahidi sana na ulama zetu. Wao wamekuambia kama nyinyi mmeenda kinyume ya dalili, fuata dalili. Al-Imam Shafi ana kauli mbili. Wakati yuko Iraq ametoa fatwa, wakati amekuja Misri, amezikwa Misri rahimahullah ta'ala, ana kauli inaitwa qaulu al-jadid, ni qaulu al-qadim. Qaulu al-jadid ni kauli ya mwanzo, ni kauli ya mpya. Ya mpya maana yake baada kaja Misri, fatwa ametoa katika Iraq amefuta, kaona hii haifai, hii inafaa. Sheikh al-Albani rahimahullah, muhaddith al-asr, ana kitabu anaitwa Tarajuat, mujallad 2. Ahadithi amesahihisha, amegundua sio sahihi, amedhoofisha. Yuko ahadithi amedhoofisha, amegundua yeye amekosea, ameweka sawa. Hii binadamu. Na Mtume anasema al-alim kama atafanya juhudi ni alim kubwa, amejitahidi, amekosea, ana ajri, ana thawabu moja. Amepatia, ana thawabu mbili. Hao ulama wamefika daraja ijtihad, sio wewe umesoma kitabu mbili tatu shekhe. Hao ambaye umesoma ilmu, na ulama wanasema huyu ni alim. Mungu amemba ijtihadi yao, hata kama amekosea Mungu amdikie thawabu. Kwa nini? Maksudi yao, lengo wao ni tafuta haki. Sasa Mtume hana madhehebu. Madhehebu ni njia wewe kujua kupita, kujua dini. Kwa huwezi kusoma fiqh, lazima usome kitabu fulani shekhe, lazima upite wa shekhe hao. Na Mungu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kama hujui dini muulize watu wajuzi wanajua. Usijalie madhehebu kama taassub. Madhehebu wamekhalif hadith, sisi madhehebu yetu hii acha fanya hadith. Sijui maana yake shekhe. Sasa na hao ni ahlu sunna wal jamaa. Hadithi افترقت اليهود على 71 فرقة والنصارى على 72 فرقة وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. علماء تفسير mbali mbali sana, sio mahala pake haya mimi nitoe. Lakini alfirqa najia ni kina nani? Sio swali imekuja hivi. Alfirqa najia, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema kullu man qala bil kitabi was sunnah fahuwa min ahli sunna wal jamaa. Yoyote amefuata kitabu na sunna, huyu ni ahli sunna wal jamaa. Al-Imam Ash-Shatibi anasema firqa al-halika, yoyote kakhalif katika msingi wa ahli sunna wal jamaa, katika msingi wa ahli sunna wal jamaa, yoyote amekhalif msingi wa ahli sunna wal jamaa, huyu tumuita firqa al-halika, kundi ambayo wamepotea. Lakini sio mtu amekukaa ameenda kinyume ya tawi katika sheria ndogo ndogo unamtoa katika dini. Mfano mtu anasema Qur'ani haijakamilika, mtu anamtokana na sahaba, hii msingi wa dini. Sio hivi tu, utamwekea ushahidi na hoja, amekataa kukubali. Dini yetu hairuhusiwi kumkufurisha mtu ovyo ovyo. Unajua hivi, hata kama mtu amefanya kitu kufuru, hii sheria Sheikh, hii dini ya Allah Subhanahu, sio dini yangu wala dini yako. Tumgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ameingia katika kufuru wazi, sheria hakubali umseme huyu kafiri, sheria imekataa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika mtu ameweka katika ngamia yake chakula na maji, yuko jangwa safari, amelala, amekimbia ile ngamia, maana atakufa, hamna maji, hamna chakula, amesalimu amri yeye tayari, anasubiri kifo, afe kwa pole pole, kwa afe na njaa na kiu. Kalala, kaamka, kaona Mungu amrudishie ile ngamia. Huyu jamaa akasemaje? Amechanganyikiwa, akasema Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, e Mola wangu wewe mja wangu na mimi Mola wako. Hii kufuru sio kufuru? Kumuita Mungu mja, wewe Mungu, sio kufuru. Lakini Mtume anasema huyu kafiri. Lazim tusome dhawabit al-kufr. Mtume akasema akhtaa min shiddati al-farah, kwa furaha amefurahi, amechanganyikiwa, hajui anasema nini. Hii sio kafiri. Muadh bin Jabal amekuja kumsujudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi. Samahani, mimi hapa naweka kidogo Sheikh Bilal, manake hii nitaka najua mambo mengine tunahusu sisi Waislamu, lazima watu wajue kwa upana. Swali lingine nitaweka shortcut, lakini kama hii lazima watu wapate vizuri. Amekuja kusujudu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume shangaa, wewe Muadh unafanya nini? Anamsujudu mbele ya Mtume. Mtume akamwambia law kuntu amir ahad an yasjuda li ahad la amartu almar'a an tasjuda li zawjiha. Kama inafaa mtu kumsujudia mtu, tuamrisha mwanamke amsujudi mume wake, lakini haifai sujudu kwa ajili ya Allah. Mbona Muadh anafanya hivi? Akasema Mtume ya Allah, mimi nimetoka katika Sham kule Dimishq, nimeona Wakristo kule wanamsujudu waskofu yao kule, yasjuduna li asaqifatihim, wewe bora kuliko wao, wewe nabii. Kwa jazba yake amefanya Mtume. Mtume hajamwambia wewe umekufuru, nenda oga njoo tamka shahada. Kaambia hivi? Hajamwambia, hajakusudia ni kufuru. Hadithi katika Bukhari na Muslim, namalizia katika hii. Mtume Muhammad anasema yuko mtu wakati atakufa katika sakratul maut, kamita watoto wake, sema mimi baba yenu nimekufanyia vizuri. Sema ndio baba yetu, wewe mlea sisi, umefanya hivi sisi, umefundisha sisi, wewe baba mzuri sana. Anasema basi kama mimi natoa wasia, mimi nimefanya dhambi kubwa sana mbele ya Mungu, na mimi nakufa, najua mimi naondoka safari. Baada kufa mimi, chukueni kuni mwasheni mwili wangu kama wanafanya baniani. Huyu Muislamu. Baada mimi kufanya hivi, ile jivu chukueni nusu wekeni bahari, ingine katika nchi kavu. Huyu jamaa amekufuru hajakufuru? Amekufuru wapi? Anafikiri Mungu alla yab'athahu Allah, Mungu hawezi kufufua. Na yote anaamini Mungu hawezi kumfufua ni kafiri. Mungu anasema katika Qur'ani, zama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athun thumma tabuna ila akhir al-aya. Alladhina kafaru, baada ya maisha hivi Mungu akamwambia ile jivu kuni fulanan fakanat fulanan, Mungu kun fayakun. Kaja mbele ya Mungu, kwa nini umefanya hivi? Unakimbia mimi kwangu? Unafikiri mimi siwezi kukufua? Akasema ya Rab khashyatuka, nimefanya wote na kuogopa wewe adhabu yako. Mungu akamwambia nimekusamehe, nenda ingia peponi. Sallu ala rasul. Hadith sahih. Kwa nini Mungu amemsamehe ameingia kufuru? Hajakusudia kumkufuru Mungu, kwa woga wake na hofu katika adhabu amefanya kitu ambaye ni kufuru, lakini yeye hajakusudia. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Fashana ayuha alahibba, nakusudia hapa firqa najia ni hum sawadu al-a'zam. Usiweke firqa najia katika watu maalum, watu wako tu, kundi yako tu. Mtu anasema man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana fahuwa lahu ma lana wa alayhi ma alaina. Yeyote anasali kwa qibla yetu, anasali sisi na anakula chinja yetu, huyu Muislamu kama sisi, hakuna tofauti na yeye.
Unawezekana watu wengine wamekhtalifiana kitu fulani, lakini inawezekana hawakusudii kitu kukufuru Mungu wao, maadamu wao wanamita wanafuata kitabu na sunna, ni ahlus sunna wal jamaa. Mimi siku moja katika msikiti yangu Nurul Yaqin, yuko mtu mmoja akauliza, Shekhe wa salaf ni nani? Kufuata salaf. Mimi nawaambia Muislamu yeyote ni anafuata salafi. Kwa neno salaf kusudi watu wametangulia. Sisi bado sisi tumetangulia jamani, au tuko hapa? Tumetangulia maana yake amekufa. Kila amekutangulia anaitwa salaf. Lakini lazima uweke salafu salih, wema wametangulia. Nimeita mzee mmoja mbele yangu, mzee anasali katika msikitini, nimesema mzee simama. Wewe Muislamu? Sema ndio mimi Muislamu. Unafuata kitabu na sunna? Naam. Kitabu na sunna unafuata kwa njia gani? Njia ya Abu Bakar na wengine wa Umar. Ambayo tayari salafi. Sio mpaka lazima aseme. Na Allah Taala ameamrisha Waislamu awafuate njia wa wema wametangulia. Waman yushaqiq ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Mwingine anaweza kufanya upungufu, mwingine anaweza kupata mambo mengine na tashwishi kidogo, anaenda kinyume, lakini kwa jumla hatuwezi kumtoa katika Ahlus Sunna wal Jamaa na hatuwezi kumtoa katika kufuata wasalaf. Kwa nini? Mpaka tusashie hoja akatae kitu ya msingi hapa tumtoe katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Hii alfirqa najia. Mwanamke anaweza kula dawa kuzuia siku zake kwa sharti anataka afunge Ramadhani pamoja na Waislamu, au kwa sharti nyingine anataka aende haji ili amalizie haji asipate siku zake. Inafaa kwa sharti. Ulama wanasema, Ibn Uthaymeen anasema inafaa kama dokta yake special anasema hawezi kukuletea madhara. Yani unakula hivi vidonge anazuia ili siku zako usipate kwa muda hii maalum, maksudi yako ile ibada umalizie vizuri, ufunge na Waislamu, usali tarawih yote, uende haji, utekeleze ibada ya haji vizuri. Anasema Ibn Uthaymeen rahimahullah inafaa kwa sharti mshauri na dokta yako special, dawa hii asikuletee madhara nyingine. Kama akuletee madhara nyingine kwa nia hii inafaa, wallahu a'lam. Kuingia kafiri msikitini inafaa. Ama Allah Subhanahu anasema innama al-mushrikuna najas fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da 'amihim hadha, inakusudia Makka al-Mukarrama. Wakafiri wanakuja za Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya msikiti, wanamuuliza swali, Mtume anamjibu. Ya kwanza, yuko mtu katika mahbusu amekamatwa, Mtume kamfunga katika nguzo ya msikiti siku ngapi? Mtume sallallahu alayhi wasallam wanakuja ambaye sio Waislamu msikitini, anampokea. Asiingie na viatu, asiingie amevaa salama wazi, asiingie na pombe au kitu ambaye Uislamu amekataa. Kama amekaa vizuri, anataka kuona kitu fulani, kujua kitu, yani amekuja kwa lengo ambaye inajulikana wazi, ataingia. Lakini aya inasema inna mushrikuna najas, najas i'tiqaduhum najas, wa farqun fi al-lugha al-arabiyya baina najas wa najis, wa farqun baina at-tahur wat-tuhur, wa mukhlas wa mukhlis. Inafaa kifupi, wallahu alam.
Naam Sheikh, tunakushukuru sana kwa majibu yako mazuri, mashallah. Allah kubarik. Kuna ndugu yetu mmoja anauliza ni ipi tofauti kati ya siasa ya Uislamu na isiyokuwa ya Kiislamu, na je, inajuzu Muislamu kujihusisha na siasa leo isiyokuwa ya Kiislamu? Huyu wa kwanza. Lakini wa pili, kwa upande wa wanawake, ni swali moja linajumuisha mambo makubwa manne. Mwanamke akiwa katika hedhi, wanazuoni wamehtilafiana katika kusoma Qur'ani, kugusa mashaf na kuibeba.
Wanaomba maelezo kwenye hili. Lakini swali jingine ni ipi hukumu ya mwenye kudaiwa funga iliyopita na hakulipa mpaka akakutwa na funga nyingine ya Ramadhani? Na ipi hukumu ya mwanamke mwenye mimba na anayenyonyesha kushindwa kufunga Ramadhani na kadhaa yao ikoje? Nafikiri yanatosha kwa sababu huyu ameuliza maswali mengi kwa wakati mmoja.